Leo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Airtel, kampuni yetu inazindua huduma kabambe kabisa ambayo huduma hii imeletwa kwa ushirikiano kati ya Airtel Money, wadau wenzetu Mastercard pamoja na upande wa teknolojia wapo Selcom. Huduma hii ni ya kibunifu kabisa, itamwezesha mteja wa Airtel anayetumia huduma ya Airtel Money kufanya malipo popote pale alipo nchi nzima. Popote pale palipo na mtandao wa Mastercard, kwa maana ya kwamba watoa huduma wa Mastercard ambao watakuwa wanakusanya malipo kwa kutumia Mastercard QR, ambapo mteja akifika sehemu hiyo, inaweza kuwa mgahawa, inaweza kuwa duka, inaweza kuwa supermarket, sehemu yoyote ile ambapo kuna mtoa huduma ambaye amesajiliwa na Mastercard ataweza kufanya malipo kwa kutumia Airtel Money kirahisi zaidi na kwa kutumia huduma ya Airtel App. Kwa sasa kama mnavyofahamu, kuna njia nyingi za kufanya malipo, lakini ukiwa na Airtel Money na Mastercard utaweza kufanya malipo kwa kutumia app ya Airtel ambayo ni app mpya kabisa ambayo imeboreshwa, inayomwezesha mteja kufanya malipo kwa urahisi zaidi. Na baada ya kuongea hapa nitaonyesha jinsi gani ya kufanya malipo. Kwa ukimkuta mtoa huduma ambaye amesajiliwa na Mastercard na ambaye ana kitu kama hiki ambacho kinamuonyesha, unaweza kufanya malipo either kwa kutumia namba au kwa kutumia scan and pay. Kwa hivyo basi ukiwa na huduma ya Airtel Money hivi sasa unatakiwa uweze kuwa na app ya Airtel ambayo inapatikana kwenye Google Play au App Store. Mtumiaji wa Airtel unatakiwa uweze kupakua app ya Airtel kwa kuingia kwenye, kwa watumiaji wa Android, simu za Android, unaingia kwenye Google Play, unapakua app ya Airtel ambayo inapatikana kwenye My Airtel Africa. Ukishapakua app ya Airtel sasa utaweza kulipa kwa kutumia Mastercard QR. Kwa hivyo basi ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na app ya Airtel ambayo nitapenda kuwaonesha kwa urahisi sana. Ukiwa na app ya Airtel unaingia kwenye sehemu inaitwa Scan and Pay. Scan and Pay itakuwezesha kuscan Mastercard QR kirahisi zaidi. Kwa mfano mimi hapa nina scan Mastercard QR hii hapa ya duka letu. Naweza nikafanya malipo ya simu nikiwa dukani Airtel au sehemu yoyote ile ambapo mtoa huduma amesajiliwa kufanya malipo kwa kutumia Mastercard QR. Kwa hivyo basi naingiza kiasi, naingiza shilingi 50,000 hapa, nataka kulipia huduma ya duka, huduma ya simu. Nikishaingiza hiyo fedha naweka namba yangu ya siri. Nikishaweka namba yangu ya siri naweka tayari malipo yanakuwa yamekamilika. Kwa hiyo ni hatua tatu. Una scan Mastercard QR, ukimaliza kuscan unaweka kiasi unachotaka kulipia. Ukimaliza kuweka kiasi unachotaka kulipia, unaweka namba yako ya siri, unakuwa umekamilisha malipo. Kwa hivi sasa tunasema huduma ya Airtel Money pamoja na washirika wetu Mastercard tumeweza kuwafikia wateja wote kokote waliko, na sasa tumefikia zaidi ya watu wa huduma zaidi ya 40,000 ambao wanafanya biashara, na hivi sasa ni rahisi sana kulipia kwa simu yako, na huduma hii sasa imeboreshwa zaidi. Kwa upande wa Airtel Money tumezindua app yetu mpya ambayo ni app inaitwa Airtel App. Itakuwezesha kufanya malipo kwa kuscan QR au unapokuwa unawatoa huduma hao. Kwa namna pekee pia tuseme ushirikiano huu ni ushirikiano wa pili kwa hivi karibuni ambao tumeuanzisha tukiwa na washirika wetu Mastercard baada ya kuzindua huduma mwaka jana ya Airtel Money Mastercard ambayo pia inawezesha watu kufanya malipo mbalimbali mtandaoni. Huduma ya Airtel na Airtel Money kwa ujumla ni huduma inayokuwa kwa kasi zaidi nchini. Kama alivyoelezea mwenzangu, huduma ya Airtel Money kwa sasa ndio huduma pekee inayokuwezesha kutuma pesa popote pale ulipo nchi nzima. Sio kama wengine unatuma pesa kutokea sehemu yoyote. Sehemu yoyote Tanzania, tuma pesa bure, nenda kwa mawakala zaidi ya 100,000 uweze kupata huduma ya kuweka na kutoa pesa. Nenda kwenye maduka yetu makubwa yanaitwa Airtel Money Branch uweze kupata huduma ya kuweka na kutoa pesa kiasi chochote kulingana na uwezo wa simu yako, kadiri ya ulivyofanya usajili wako.
Kazi yangu ni ndogo. Mnajua kwamba mara nyingi watu wa teknoloji sio wasemaji, ila ni watu wa vitendo. Ninachotaka kusema ni kwamba katika mtindo huu wa malipo, kama mtakuwa mmegundua, sio tu ni mwepesi kwenda haraka, Lakini pia uko salama sana na ni wa nafuu sana. Hayo ndio mambo matatu ambayo kwetu sisi tunayazingatia: usalama wa haya malipo ya kidijitali, uwepesi, lakini na unafuu. Kwa hiyo kwenye haya matatu ndio tunayoyasimamia, na Airtel wamechagua jambo la maana sana, kwa sababu pia sio kwamba itafikia tu walioko mjini, lakini vijijini watu wengi sana watanufaika na mtindo huu wa malipo ambao ni mwepesi na ni wa bei nafuu. Una unafuu kabisa kwa upande wao, sidhani kama hata wana gharama zozote. Jambo la msingi kwetu sisi linapozinduliwa hapa ndio tunaanza kazi sisi, kwa sababu sisi ndio walinzi wa pande zote mbili, kwa upande wa Mastercard na upande wa Airtel. Sisi tunabaki hapo. Kwa hiyo inawezekana nyie msisikie kelele zozote, kwa sababu sisi kazi yetu ni kulinda teknolojia na kuendelea kuisimamia. Labda niseme kwamba pia sisi kama Selcom, focus yetu au mtazamo wetu ni kwamba tunavyokwenda sasa, hawa watumia huduma wanapokea malipo, hawa merchants hawa, tunataka waanze kuwa na track record ambayo wanakuwa na kumbukumbu ambazo zinawawezesha kadiri wanavyokwenda kuwa na uwezo wa kutambulika kimfumo wa kifedha na hivyo kuweza kukopesheka au kusaidika kwa urahisi kimapato. Na maana yake ni kwamba tunazungumzia uwezeshaji wa kiuchumi, na hapo tutakuwa tunagusa pande mbili, pande za utumiaji wao, lakini upande wa kumbukumbu za kimalipo, na mwisho kuweza kukopesheka au kusaidika kiuchumi, ambayo mwisho wa siku ndio tunaita financial empowerment, uwezeshaji wa kiuchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.